فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji kwa kusema kwamba tunaomba ufafanuzi zaidi kuhusu suala la kujinunulia mtu sanda na kuweka ndani, kwani hata wazee wetu wametufunza kufanya hivyo. Sasa ikiwa ni dhambi, itakuwa ni mushkila mkubwa huu, na kuna watu wametuomba pia kuwapelekea sanda huko Afrika, tukapeleka. Je, kufanya hivyo pia yote tumefanya dhambi? Na kadhaa na kadhaa katika maelezo ambayo imekuja kutoka muulizaji kuhusu kuingia wasiwasi katika swala hilo ambalo limejibiwa. Albayanu aljawab albayanu katali, jawabu ni kwamba ubainifu na ubainisho wa swala hili ni kama ifuatavyo. Kwanza kabisa tuzingatie kilichoulizwa. Kilichoulizwa ni kwamba je, inafaa mtu kujinunulia sanda yake mwenyewe ili akifariki azikwe? Na jawabu imekuja katika msingi huo na ufafanuzi wa ziada, lakini kubwa ni kwamba kilichoulizwa ni mtu kujiwekea sanda yake mwenyewe, kwamba nikifa hii ndio inanizikia. Swala hili tumelijibu na hatukusema kwamba kufanya hivyo ni dhambi. Tumesema kwamba kad yajurru dhalika, inaweza kupelekea hilo katika swala la dhambi, kwa sababu inaweza kumwingia mtu katika sifa ya ria, sifa ya kwamba yeye hana hofu na kifo, amejiandaa wakati wote kufa na mfano hayo. Na hapa juu ya hayo yote, swala hapa ni masalatu at-takhsisi, yukhassisu al-kafana li nafsihi walaysa innahu ishtara kafanan wa wada'ahu fi baitihi li ayi ahadin yamut, farqun baina al-amrayn. Na hapa izingatiwe ya kwamba nilichokijibu ni suala linalohusu takhsis, kwamba mtu kujiwekea kwamba hii sanda yangu mimi au hii sanda ya fulani. Hukmu ndio imezungumzia huko, haikuzungumzwa hukmu ya kwamba kuwepo sanda ndani ya nyumba au kuwepo sanda katika hospitali mathalan, au kuwepo sanda katika msikiti mathalan. Laisa kadhalik. Fawujudu lkafani fi lmasjidi liayi ahadin yamut hadha laisa mamnuan wala karahata fihi. Kuwepo sanda mathalan msikitini kwa ajili ya atakayekufa yoyote, hakuna kizuizi katika hilo wala hakuna karaha ndani yake. Wakadhalika wujudu lkafani fi lbait kawujudin faqat min ghairi takhsisi takfinihi liahadin muayyanin bismihi fahadha la karahata fihi. Na vile vile hali ya kuwepo sanda ndani ya nyumba, imo tu sanda imewekwa kwamba kwa yeyote atakayefariki, kwamba imewekwa tu, hilo halikatazwi wala haliingii katika karaha. Tunachozungumzia ni suala la kujinunulia mtu kwamba kajikhasis, kwamba hii sanda yangu mimi. Hilo ndio jambo tumezungumza katika jawabu. Kwa maana hiyo, irsalu aqmishati lkafani rubbama ila mustashfayati Ifriqiya au ghairiha min ad-duwal ka tajhizin liman sayamutu min ayin min an-nasi fahadha la mani'. Kwa maana hiyo, kupeleka sanda katika nchi za Afrika mathalan au nchi yoyote kwa ajili ya kwamba zipo au ipo sanda hiyo imeandaliwa tu kwa atakayekufa yoyote itamsitiri, hilo halina karaha wala halijakatazwa. Tulichozungumzia ni swala la mtu kujiwekea sanda yake mwenyewe kwamba hii yangu mimi, hii ya fulani, hii sanda ya fulani. Tunachozungumzia ni hicho takhsis walaysa ta'mim. Kwa hivyo huu ndio ufafanuzi kwa mukhtasari wake. Na vile vile taban, kuna baadhi ya watu imeshakuja hali kama hizi kwamba wakiona kwamba kuna mtu anaumwa ndani ya nyumba, wanaagiza sanda kwamba huyu wakati wowote atakufa, Kwa hivyo wanampa kama vile bishara, wanaagiza sanda na wanasikia mgonjwa kwamba sanda yake imeshaletwa tayari, anaanza kuingia hofu, yadkhulu fi nafsi ru'b lianna alkafana ushturiya lahu ukhudhira lahu. Kuna baadhi ya watu vile vile na mgonjwa wake kafikia katika hali pengine anaumwa, yuko kitandani, anaamua kuleta sanda hasa kwa ajili yake, mpaka mgonjwa anajua kabisa kwamba hii sanda imeletwa kwa ajili yake, kana kwamba wanambashiria yeye kwamba atakufa wakati wowote. Kwa hivyo anaanza kuingia hofu katika moyo wake, anaanza kuingia hali ambayo si ya kawaida, inaweza kumzidishia maradhi, inaweza kumzidishia hali ya hofu iliyokuwa si hofu ya kumwogopa Allah tu, bali ni hofu ya kuaga dunia, anazidiwa maradhi. Kwa maana hiyo, kuwepo tu katika nyumba si kwa ajili ya mtu maalum, haijakatazwa wala sijakusudia kwamba imeharamika katika hilo, hapana. Tumezungumzia mtu kufanya takhsis kwamba hii sanda yangu ni kifa. Hilo ndilo ambalo halikuwepo katika masala tuliyozungumza katika waja wema, ijapokuwa inasimuliwa baadhi ya wema walitangulia walichimba kaburi nyumbani kwake, akawambia ni kifa, yeye kwa maana anaona kaburi ile ili iwe ni mauidha kwake na maonyo na ukumbusho. Hizo ni baadhi ya nukuu zimekuja, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuchimbiwa kaburi lake kabla ya kufariki kwake, wala masahaba wema Abubakar, Umar, Uthman, Ali na wengineo hakuchimbiwa makaburi yao, wala kuwekewa sanda zao mapema kwamba hii ya Mtume akifa atazikiwa humu, au hii ya sahaba fulani akifa sanda yake ndio hii. Wakadhalika innal insana la yadri mata yatihi almautu wa kaifa yatihi, na vile vile mwanadamu hajui wakati gani utamfika umauti na namna gani utamfika, hajui hilo. Inaweza akawekwa sanda maalum kwa ajili yake, akafa baharini kwa kuzama na meli, anaweza akaliwa na mnyama, kateketea kwa moto, akafika katika hali yoyote ambayo si ile ambayo ameiandaa kwa ajili yake. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wala tadri nafsum madha taksibu ghadan wala tadri nafsum bi ayi ardhin tamut, wala nafsi haijui itachuma kitu gani kesho, wala nafsi haijui katika ardhi gani itakufa. Kwa maana hiyo hakuna makatazo ya kuwepo tu kifaa hicho cha kumzikia mtu, kumkafinia, lakini isifanyiwe takhsisi kwamba hii sanda ya baba, hii sanda ya mtoto, hii ya mjomba, hii ya shangazi, hii ya fulani. La, hilo katika sheria halimo, wala si katika mafunzo ya dini. Kuwepo tu pengine kwa sababu mahitaji yanahitajika wakati wowote, ikawepo, haikatazwi, na wazee wa zamani walikuwa wakifanya hivyo. Taban, misikiti kuwa na vifaa kama vile si tatizo, inaruhusika, wala karaha hakuna. Kubwa ni kwamba isiwe takhsis kwa mtu maalum. Wallahu ta'ala alam.